Karibuni wapendwa kwa mfululizo mpya juu ya vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mimi ni Elizabeth Kalmis, mwanzilishi mmoja wa Kujua Ministries, na nimefurahi umeamua kusikiliza podcast hii. Masomo haya yaliandikwa na rafiki yangu Mwalimu Mary Smith na yamesomwa na Tina Omolo. Ni tumaini letu kwamba masomo hayo yatawajenga katika mambo ya kiroho na kuyabadilisha maisha yenu ili mufanane na Yesu zaidi na zaidi. Leo tutajifunza juu ya chukizo la kwanza, macho ya kiburi. Sasa karibuni kusikiliza na Mungu awabariki sana.
Hujambo msikilizaji. Karibu kwenye masomo mafupi kwenye mfululizo wa vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Masomo haya yameandikwa na kuandaliwa na Mary Smith ambaye ni mishonari wa Baptist Bible Mission ya Tanzania. Somo la kwanza. Vitu saba ambavyo ni chukizo kwake Bwana. Mithali sura ya 6 mstari wa 16 hadi mstari wa 19. Nitasoma. Kuna vitu sita anavyovichukia Bwana. Naam, viko saba vilivyo chukizo kwake: Macho ya kiburi, ulimi udanganyao, mikono imwagayo damu isiyo na hatia, moyo uwazao mipango miovu, miguu iliyo myepesi kukimbilia uovu, shahidi wa uongo ambaye humwaga uongo, na mtu ambaye huchochea fitina kati ya ndugu. Tunasoma katika sehemu hii ya Mithali kuhusu vitu vilivyo chukizo kwake Mungu. Katika kitabu cha Mithali tunajifunza kuhusu baba ambaye anamshauri mwanawe. Kutoka katika mlango wa kwanza tunakutana na maneno kama mwanangu na sikiliza. Akina baba na mama wote wanataka watoto wao kufaulu na kusikiliza shauri linalofaa. Mungu vile vile anataka sisi kufaulu na pia kumpendeza yeye. Tumepewa neno la Mungu ambalo ni Biblia ili tuweze kujifunza, kusikiliza, kurekebisha njia zetu na kujua moyo wake Mungu. Ikiwa wewe ni Mkristo, Mungu anatuambia wazi vitu ambavyo ni chukizo kwake. Tuangalie vitu hivi kimoja baada ya kingine. Macho ya kiburi. Kitu cha kwanza kinachotajwa na Mungu katika Mithali sura ya 6 mlango wa 17 ni macho ya kiburi. Kamusi inatuambia maana ya kiburi kumaanisha kujifikiria kama mtu bora kuliko wengine, kujifikiria kama mtu muhimu mwenye cheo. Macho ya kiburi inamaanisha mtu ambaye anawaangalia wengine kana kwamba hawana cheo au muhimu machoni pao. Labda ni tajiri ambaye anamdharau maskini au mwenye elimu kutomheshimu yule ambaye hajasoma. Labda ni mtu ambaye anafikiri kabila lake ni bora kuliko kabila la mwingine. Yeremia mstari wa 9, samahani, Yeremia sura ya 9 mstari wa 23 inatuambia, Bwana asema hivi, mwenye hekima asijisifu kwa sababu ya hekima yake, wala mwenye nguvu asijisifu kwa sababu ya nguvu zake, wala tajiri asijisifu kwa sababu ya utajiri wake. Kiburi kinajitokeza katika sehemu zote za maisha. Mungu anasema anaichukia. Haina mahali maishani mwa Mkristo. Kwanza, tunaona hii ilikuwa shida kubwa ya Ibilisi. Na tunaona hayo katika Isaya sura ya 14 mstari wa 13 hadi mstari wa 15. Kifungu hichi inatueleza kuhusu Ibilisi na jinsi alivyotupwa chini kutoka mbinguni kwa sababu ya kiburi chake. Kuna mistari zaidi ya 153 kuhusu kiburi katika Biblia. Mithali sura ya 8 Mstari wa 13 inasema, kiburi na majivuno na njia mbovu na kinywa cha ukaidi pia na kichukia. Mithali sura ya 16 mstari wa 18 inasema, kiburi hutangulia uangamivu na roho yenye kutakabari hutangulia maanguko. Ukitaka kuwa mbali na njia za Mungu, uwe na kiburi. Yakobo sura ya 4 mstari wa 6 inatuambia, Mungu huwapinga wajikuzao. Yesu mwenyewe alikuwa mfano wetu wa unyenyekevu kinyume cha kiburi. Tena Yakobo anatuonya sisi sote kanisani tusiwe na kiburi. Yakobo sura ya 2 inatuambia tusiwaheshimu matajiri na kumdharau maskini. Kiburi inasema nitamfanyia yeye tofauti kwa sababu ya utajiri wake. Jamani, kiburi haifai. Yohana wa kwanza sura ya 2 mstari wa 16 unatuambia, kiburi cha uzima havitokani na Baba bali vyatokana na dunia. Tukitaka kuwa watu ambao wanampendeza Mungu, lazima tujishushe badala ya kujivunia. Kama tulivyosema, unyenyekevu ni kinyume cha kiburi. Mungu anaichukia kiburi lakini anapenda unyenyekevu. Na Yakobo sura ya 4 mstari wa 10 pia inatuambia, jinyenyekezeni mbele za Bwana, naye atawainua. Petero wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7 inasema, basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari ili awakweze kwa wakati wake. Sisi sote tunataka kuheshimiwa na kuhesabiwa kuwa watu wa thamani. Mungu anatuthamini sisi. Tumruhusu Bwana kutuinua kwa wakati wake. Tusijivunie na kutowaheshimu wengine kwa sababu ya macho yetu ya kiburi. Nitaomba. Bwana Yesu, nakuja mbele zako kwa shukrani. Nashukuru kwa neno lako linalonifundisha na kunionya. Bwana, naomba unisamehe kiburi changu. Naomba unisaidie kutambua kiburi changu na dhambi zangu. Unisaidie kujinyenyekeza mbele zako na mbele za wengine. Nisiwe na macho ya kiburi, bali nisaidie kuwa na macho ya huruma, rehema na unyenyekevu. Naomba leo niwe mfano wa upendo wako na rehema zako. Asante Mungu kwa mwana wako aliyejinyenyekeza mpaka msalabani kwa ajili yangu. Katika jina la Yesu Kristo. Amina.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.